Zimedhihirika matokeo ya Simba dhidi ya Al Ahly, dakika 90 zimeweza kuamua matokeo ambayo yanamrudisha Simba Sports Club nyumbani Tanzania bila goli lolote, huku akiwa amefungwa magoli mawili, goli moja la penalty na goli lingine la dakika ya 88. Mtazamaji, hii ilitabiriwa na baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka nchini Tanzania wakisema hali ya Simba kuweza kumfunga Al Ahly na kuweza kuingia nusu fainali ni ngumu sana, kitu ambacho kimeweza kutimia, na hii ni baada ya Al Ahly kuweza kupata aggregate ya mabao 3, goli ambalo walifunga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na magoli mawili ambayo tayari wameyafunga katika nchi yao ya Misri. Hii inaleta tafasiri gani katika soka la Tanzania? Simba kuitwa mwaka robo, hii imekaaje? Ni kwa sababu michuano mitano sasa huku wakiishia robo fainali. Je, tuweze kuwapongeza au tuzungumzeje kuhusu soka letu la Tanzania? Lipo standard, linakuwa au bado halijakaa vizuri? Tuandikia kwenye upande wa comment kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapa baada ya ripoti hizi kutoka hapa Mashwishwi TV. Unakuwa umetisha sana ukitupa maoni yako.